Kenyatta amekashifu vikali upinzani ulioshuhudiwa kutoka kwa wasimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta ambao anadai kuwa walipinga ujenzi wa kituo cha shughuli za kiafya za dharura. Yadaiwa kuwa walikuwa wanadai kuwa uwanja huo ni wa chuo kikuu hicho na ulitengewa shughuli zingine. Rais Kenyatta alizungumza alipohudhuria hafla ya kuanzisha mradi wa kutengeneza kituo hicho.
Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros wa kujenga kituo cha dharura kitakachoshughulikia mambo ya kiafya ya dharura. Kituo hiki kinanuiwa kuboresha jinsi mataifa ya Kiafrika na Kenya yatashughulikia mambo ya kiafya ya dharura. Hii inatokana na ujio wa COVID-19 ambao uliweka wazi pengo zilizopo katika sekta ya afya. Serikali ya Kenya inachangia dola za Marekani milioni 31 kwa kituo hiki cha dharura. Hii ni pamoja na kupeana ardhi ya hekta 12.14 na dola za Marekani milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wafanyikazi 120 wa WHO katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta. Kituo cha dharura pia kitasimamia shughuli mbalimbali za kanda ndogo katika Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi akiba ya vifaa vya matibabu na vifaa vya kuweka wafanyikazi wa WHO ili kuhakikisha kupelekwa kwao kwa haraka wakati wa dharura. Kituo hicho pia kitasaidia kutoa mafunzo kwa washiriki 3,000 wa kanda ya Afrika. Lengo ni kwa kila nchi barani Afrika kuwa na angalau timu moja inayojumuisha na wataalamu wa dharura ambao watakuwa tayari kusafirishwa chini ya saa 24 za kwanza shida ya kiafya inaposhuhudiwa. Wataalamu mbalimbali ikiwa ni pamoja na wataalamu wa maabara, wataalamu wa magonjwa, wasimamizi wa data, wanaanthropolojia, wataalamu wa vifaa na wataalamu wa afya za akili na saikolojia. Watu wanaopinga kutengenezwa kwa kituo hicho wakisema kuwa shamba hilo ni la chuo kikuu cha Kenyatta. Rais alisema kuwa hiyo ilikuwa mali ya umma na upinzani huo utashughulikiwa na serikali yake. Uongozi wa chuo kikuu cha Kenyatta ulipinga ujenzi wa kituo hicho wakisema kuwa kulikuwa na mikakati ya kutumia uwanja huo wa heka 200. Brian Amwai, LookUp TV.